Asante.
Historia inaonyesha umekaa miaka 14 ndani ya kikosi cha Young Africans kutoka mwaka 94 mpaka mwaka 2003 ukiwa mchezaji, baadaye ukaongeza miaka mingine minne kama kocha msaidizi. Kwa kuanzia hapo unaweza ukatupa faida na mgeni rasmi akasikia vizuri kutoka kwako, ukatutajia kikosi bora cha Young Africans katika kipindi cha miaka 14 ambayo umedumu ndani ya klabu yetu.
Yeah. Kama ulivyosema ni kweli nimecheza miaka 10 kama mchezaji, alafu baadaye nikaendelea miaka 4 kama kocha msaidizi nikimsaidia marehemu Jack Chamangwana Malawi. Kikosi changu bora kabisa katika Yanga ni cha mwaka huu huu wa 94 ambao ndio nimejoin nikitokea Tukuyu Stars ya Mbeya. Alikuwepo goalkeeper, alikuwepo Steven Nemes, marehemu Rifat Saidi, Joshua Kilale. Upande wa kulia alikuwa marehemu alifariki juzi, alikuwa Nganu Ramadhani, yeye alikuwa ni mchezaji kutoka Burundi. Alikuwepo Jobe Ayubu Kwasakwasa. Alafu upande wa kushoto alikuwa Kenny Mkapa na Willy Martin. Eneo la katikati pale namba 4 marehemu Method Mogela Fundi, Willy Mtendawema, Salum Kabunda Ninja, Costantine Kimanda, marehemu Nico Bambaga. Upande wa kulia kwa maana ya right wing alikuwa yuko David Mjanja, Sanifu Lazaro Tingisha. Wachezaji wa kiungo nilikuwepo mimi, marehemu Steven Mussa, Ally Yusuf Ntigana. Kwenye striking kule alikuwepo marehemu Saidi Mwamba, Mohamed Hussein Daima, marehemu James Tungaraza Bolizozo, Fumo Felician, Edibily Jonas Lunyamila. Kwa kifupi ni hao, wengine nimewasahau kidogo.
Kikosi cha mauaji kweli kweli.
Sana sana.
Nimeona baadhi ya wachezaji ambao umewataja wapo humu ukumbini akiwemo Mohamed Hussein Daima Chinga. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo aliyosimama Mohamed Hussein ndio anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji aliyefunga magoli mengi kwa msimu kwenye ligi yetu, magoli 26. Mpaka leo hajatokea mchezaji mwingine aliyefunga magoli mengi kwenye ligi kumzidi Mohamed Hussein Machinga. Zote hizo ni historia ambazo ziko ndani ya Young Africans na zote zitapatikana ndani ya kitabu ambacho tutakwenda kuzinduliwa leo. Na hii ndio sababu hakuna timu nyingine inaweza kutengeneza kitabu, kwa sababu ili uwe na kitabu lazima uwe na historia ya kusimulia. Sasa kama leo una mtu kesho anajiuzuru, utatengeneza nini? Makofi mengi kwa Yanga jamani. Chambua, kuna story imezungumzwa hapa ya mwaka 75 ambayo kikosi cha Young Africans kilitimuliwa chote, lakini kipindi unaingia mwaka 94 inasemwa tukio kama hili lilitokea tena kwenye klabu yetu. Ilikuwaje hii?
Yeah. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema ni kwamba kikosi changu bora ni cha mwaka 94.
Ndio.
Mwaka huu mechi wa kwanza tunacheza na Simba tulishinda goli moja. No, goli mbili kwa bila. Lakini mechi ya marudio tukapoteza ule mchezo kwa goli 4-1. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kuna mchezo mchafu kwa baadhi ya wachezaji waliofanya, ndio maana tukapoteza. Na ni kweli kwa sababu tulikuwa na kikosi imara kipindi kile, hatukupaswa kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli kiasi hicho. Kwa hiyo uongozi kipindi kile chini ya George Mpondela Castro, uongozi uliamua kufukuza wachezaji wote kasoro wachezaji 7, nikiwemo mimi ambaye nimebaki, Mohamed Hussein, nafikiri Ally Yusuf Ntigana, wakina David Mjanja, nafikiri kwa wale wachezaji wageni pamoja na Kenneth Mkapa ndio ambao tulibaki peke yetu. Baada ya hapo ndio Yanga wakawachukua baadhi ya wachezaji walikuwa Yanga B, akiwemo Anwar Waz, Nonda Shabani Papi ambaye baadaye alikwenda kucheza Ulaya huko, Silvatus Ibrahim Ze Abdalla pamoja na Maalim Salehe Robario. Kwa hiyo siwezi kukumbuka wote, lakini hao tuliwatoa katika kikosi cha pili wakaja kwenye kikosi cha kwanza ambacho tulibaki wachezaji 7. Baadaye tukafanya usajili na tukatengeneza tena timu upya baada ya kufukuza hao wachezaji ambao Walionekana kama walifanya mambo ambayo si sahihi. Kwa hiyo kwa kumbukumbu chache ndio swala hilo lilitokea kiasi kipindi kile mwaka 94.
Asante sana Chambua, na hawa ambao umeshindwa kuwatambua ndio sababu uongozi wetu Young Africans ukadhamiria kutengeneza kitabu hiki cha historia kwa sababu ya kutunza.